Treni ya umeme mama kaizindua na imefanya kazi. Moja kati ya miradi mikubwa ambayo tunajivunia katika awamu ya mama ni SGR, alafu anakuja kupewa mtu. Na kati watu ambao wanatakiwa kupewa kina Clement Mzize wapo. Wachezaji tulionao sio wachezaji kama wao ambao waliwapa majina makubwa ya kudhalilisha nchi, lakini mwisho wa siku laana imewaangukia. Uende ukampe jina la SGR mradi wa mama. Umekwisha, baba nimempalia. Yule pale na goli mpe huyo hapo. Joshua Mutale ataangalia KMC, uwanja wa KMC kushoto ni wapi, kulia ni wapi, atapeleka kule. Huyo Mutale huyo. Waliosema kwamba ni kijana mdogo under 20.
Mchezo umetamatika CRDB Federation Cup hatua ya 16 bora dhidi ya Songea. Magoli mawili mmetamba nayo hii leo, lakini jezi ambazo zimetawala hii leo ni hatuchezi. Tuzungumzie kwanza mchezo kwa namna ambavyo umeutazama.
Kwanza mchezo mimi nimeutazama kwa uzuri zaidi. Niwapongeze sana Songea kwa namna ambavyo wamekuja, mwalimu namna ambavyo alikuwa ameandaa kikosi chake, kwa namna ambavyo alikuwa amejipanga kwa ajili ya kuja kukabiliana. Kweli nimeamini maneno aliyokuwa anayazungumza kwamba lazima unakwenda kucheza na timu kubwa, lazima ujipange kwamba unaingia vipi, kwa sababu ukiingia kichwa kichwa unaweza ikakuadhibu tena magoli mengi sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaziba zile nafasi ambazo mara nyingi wamekuwa wanazitumia. Tumewasoma mara nyingi kwamba wazuri wapi, wanapita wapi. Kwa hiyo twende tukazizibe zile mianya za wao kupita. Kwa hiyo nimpongeze sana. Ameweza kuzungumza kwamba ni kuzuia idadi ya magoli mengi, na ni kweli ameweza kuzuia, amejitahidi kwa sababu ukiangalia muda mwingi walikuwa wanacheza kwenye eneo la kudefense. Kwa hiyo ile kudefense kwao kumewapa faida. Wameweza kuzuia hatari nyingi sana. Umeweza kuona ni kiasi gani namna ambavyo tulikuwa tunahangaika namna ya kutafuta kuifungua ile ngome. Lakini tulikuja baadaye tukapata magoli. Timu kubwa ni timu kubwa. Mistake wamefanya, tumepata ushindi.
Pengine hii Songea na Bigman ina utofauti gani kwa namna ambavyo uliwatazama? Bigman walipata goli moja mbele ya Simba baada ya matokeo ya goli 2-1, na hii leo wenyewe mmewapiga chuma 2-0. Pengine aina ya utofauti ambao waliingia nao kwenye kucheza, umeeleza jinsi walivyoingia hii leo Songea kwa namna moja ama nyingine. Tuelezee utofauti wa timu hizi mbili na walivyokutana na majanti hawa.
Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, Songea kama angekuwa amepangwa kukutana na Simba, Simba alikuwa anaondolewa. Simba alikuwa anaondolewa. Kwa mpira nilioona juzi ule, Simba alikuwa anaondolewa.
Bigman wenyewe tu alikuwa sio kama bora
Simba alikuwa anaondolewa. Big Man walikosa wao tu. Lakini Simba alikuwa anakufa ile game anaondolewa. Kwa sababu mara ya mwisho Simba kumuona amevuka michuano hii hatua ya robo ni michuano hii ilikuwa lini? Hatua hii Simba amevuka kwamba anaingia hatua inayofuata ilikuwa lini? Mara ya mwisho ni muda mrefu sana. Ehe, ni muda mrefu sana. Kwenye michuano hii huwa hatoboi. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, kwa namna ambavyo niliwaona wale Big Man, wangekuwa ni watu ambao wanakaza ile mwanzo mwisho.
kama Songea.
Kama Songea, wale walikuwa wanapata ushindi kwa sababu Simba walikuwa hawana watu wa kuweza kufungua zile ngome.
Okay.
Unaweza ukamuona kitembo wao namna ambavyo alikuwa anapata nafasi yeye na nani anashindwa kufunga. Umeelewa? Lakini watu kama hao hapa Songea walikuwa na watu kidogo wanakimbia, sema tu ule umakini, umeelewa? Na ile ball control mguuni, ndio iliyofanya asipate hata goli. Kuna nafasi wamepata pale wakashindwa kuitumia. Lakini kwa ingekuwa na hii timu ingekuwa inacheza na Simba, Simba alikuwa anakufa goli mbili. Alikuwa anakufa goli mbili na anaondoshwa.
Hatuchezi, pengine mnaweza mkakutana nao kwenye michuano hii ya CRDB.
Hatuna tena habari nayo sisi.
Hamna habari nao.
Hii ni episode namba ngapi? Hii ni episode namba 8.
Episode?
Episode ya 8 hii. Hii episode ya 8 imeshamalizika.
Okay.
Kwa hiyo wapo kwenye kuandaa episode itakayofuata ya 9 ambayo itapatikana 25 26. Kwa hiyo tukutane 25 26 ndio itatoka episode ya ngapi? Ya 9. Lakini episode ya 8 inasema hatuchezi. Hatuchezi. Na wewe ambaye tayari umeshapata t-shirt yako ya hatuchezi, tukicheza unarudishiwa lako.
Acha bwana Kizinga.
Mimi nimeshawaambia, mimi nipo namsimamia Tino ambaye anatoa t-shirt hizi hapa, Uncle Tino, hatuchezi. Tunamwambia kila anayepata t-shirt, tukicheza tunakurudishia lako. Labda sio sisi Yanga, wanajua wenyewe misimamo tuliyokuwa nayo. Sisi kama wajahidina, unawajua wajahidina? Wale wa Ansari Sunni suruali nusu iko umwe.
Wajahidina Pengine kesho wakalaidi wale.
Sisi ndio wao wenye misimamo mikali. Kwa sisi Yanga ni kama wa Ansari Sunna, wajahidina. Tunaovaa visuruali vifupi, misimamo imenyoka hivi, utupindishi. Sisi Yanga Ansari Sunna. Tuna Ansari Sunna.
Yanga? Kizinga hiyo umekuja nayo hii leo imenifurahisha.
Sisi kama Ansari Sunna, watu wenye misimamo mikali, mujahidina fikuli makani, sisi hapa.
Watu wa misimamo mikali. Watu wanaofuata nyenendo za Mtume.
Sheria zetu zimenyoka hivi, usitulete mambo ya ajabu ajabu.
Wewe sisi tupo kwa ajili ya kufuata sheria na kanuni za mpira wetu. Wewe unatukwepesha kwepesha hivi kwa sababu gani? Mpira huu waliitwa wadau mbalimbali, wakakarishwa chini, wakatengeneza kanuni ambazo zitawaokoa watu, si ndio? Kama tumeandaliwa kanuni na sheria zituongeze mpira wetu, wewe nani unakuja kuzikanyaga sheria? Wewe nani unakuja kuwadhulumu KMC? Wewe nani unakuja kuwadhulumu Tabora United? Wewe nani unakuja kuwadhulumu unakuja kuwadhulumu labda Mashujaa kwa sababu tu ya mtoto mmoja huyu? Kwa nini hatuko tayari kukubaliana na hivi vitu? Ndio maana unaona marefali wengi walikuwa wanafanya blanda. Marefali wengi walikuwa wachezeshi haki. Mtu anaonewa kabisa hivi na unaona, unasema huu mpira takataka huu. Lakini sasa hivi hatuko tayari kukubaliana na hili jambo. Watanzania tunajivunia kuwa na kiongozi bora, Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Wako wa Afrika wangapi wanao deserve kukaa kwenye ile nafasi? Wapo Afrika wangapi ambao wana deserve kukalia ile ofisi iliyoko Morocco? Lakini tumejaliwa na tumebahatika sisi wa Tanzania kutoa kichwa chenye uelewa, kichwa kikubwa, kichwa chenye akili nyingi. Engineer Hersi anaaminiwa na Wanaafrika, anakaa pale kwa lengo la kuongoza vilabu vyote barani Afrika. Engineer Hersi anaungana na sisi kuhakikisha kwamba tunalinda sheria na kanuni, tunaokoa mpira wa nchi yetu. Huwezi kuwa wewe ni rais au mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika halafu ukawa sheria kwako wewe ndani zinavunjwa na wewe ukakubali. Kwa mimi nimpongeze Engineer Hersi kwa macho niliyomuona nayo siku zile za pale Benjamin Mkapa, kwa namna alivyotupa maneno mawili matatu, yale macho yake, uso wake ulikuwa unaashiria ni kweli hatuchezi. Wallahi nakwapia, Engineer Hersi ukimwangalia uso wa mbuzi, nuna nuna mujahidina.
Sasa Kizinga,
Engineer Hersi mujahidina, nuna nuna kweli kweli, hatuchezi. Nikimwangalia usoni, sisi watu wa nani, unajua wale watu wako, ukimwangalia mtu unajua hapa. Engineer alivyokuwa anasimama anatuangalia. Wananchi, mambo vipi? Mmetuchagua ili tuongoze, si ndio? Ndio. Asanteni, ameondoka. Ukimwangalia macho yake unaona kabisa kuna macho.
ukiangalia kauli
Ukimwangalia macho yake unamuona macho ya engineer yameandikwa hatuchezi.
ukiangalia
Kauli ya engineer inaashiria hivyo, yani macho ya Engineer Hersi na muonekano wa usoni unamuona kabisa macho yake anakuambia hatuchezi. Wananchi, mmetuchagua tuongoze, asante sana. Alafu macho yake ukiangalia kitaalamu unaona hatuchezi.
Kizinga, baada ya hii mnaenda kwenye safari dhidi ya Tabora tarehe 2. Pengine hapo watu washakula Idi sasa wanaenda kukisakata kabumbu kweli kweli. Ni moja kati ya timu ambazo ziliwafunga nyie kwenye mzunguko wa kwanza baada ya Azam FC kufanya yake, akaja Tabora, moja kati ya timu ambayo ilisababisha nyie kutolewa kwa Nasreddine Nabi na kwa maana ya Miguel Gamondi kuondoshwa. Ni moja kati ya timu ambayo ilimuondosha. Pengine mnaenda kulipa kisasi ama kitu gani ambacho mnaenda kukifanya?
Kwanza niwapongeze Tabora, miongoni mwa timu ambazo zimekuwa bora katika msimu wetu huu, katika raundi hii ya kwanza ni pamoja na Tabora. Lazima tukubali Tabora ndo mbabe wetu katika raundi ya kwanza, ndo timu pekee ambayo ilikuja kutudhalilisha, ndo timu pekee ambayo ilifanya mpaka watu wakakoga mijihela kwa sababu tu ya kumfunga mkubwa.
Wakakoga?
Mijihela walikoga watu wa Tabora, waliahidiwa, walipewa, walipata, walifanya sherehe kabisa safi, tuwapongeze, walifanya maandalizi mazuri. Tabora walitufunga haki bin salama, hakuna sehemu yoyote ambayo ilikuwa ina makando kando. Tulifungwa kwa sababu Tabora walikuwa bora kwa wakati ule, umeelewa? Lakini kwa wakati huu tuko na timu iliyokuwa imara. Kwa wakati huu sio Yanga ile ambayo ilifungwa na Tabora, Yanga ambayo ilikuwa na wachezaji ambao unaona kabisa hawana fitness. Lakini timu hii unaona fitness ipo, yeyote anakuja anakufa, na ndio maana umeona tumekimbiwa. Hasa kama mtu mzima mwenzetu anatukimbia Tabora, nani yule?
Unasikia tambo za msemaji wao?
Anasemaje?
Unasikia?
Anasemaje?
Nyie kufa ni lazima.
Sisi msemaji wa Tabora mwanamama yule. Sawa kama sawa, na haki ya kusema hivyo kwa sababu si mwanzo alitufunga.
Sina Mwagawa.
Hey, Christina mwanzo alitufunga sisi. Kwa hiyo ana haki ya kutembelea tambo zake. Yuko sahihi kabisa. Kwa hiyo tumwambie kwamba maneno yako tunayapokea, kwamba umeandaa kifo dhidi yetu, wewe malaika mtu wa roho, basi sawa, sisi tutapambana na wewe. Lakini wewe ni malaika mtu wa roho ambaye unaonekana kabisa huyo hapa tunakumudu. Achana na yule wa Mungu. Wewe tunaonekana kabisa tunakumudu.
Watu wameanza kuingia mashaka hii leo baada ya kumwona Stephane Aziz Ki anashika kiuno, anainama chini, dhofu lihali, pengine tukamkosa kwenye mchezo huo. Kuna namna ambavyo anawatisha.
Atuambie wale wote ambao walikuwa wakimwangalia Ki Azizi Stefano akishika kiuno, akishika mgongo, akifanya hivi. Aziz Ki kwanza alikuwa hayuko sawa, alikuwa na majeraha, umenielewa? Lakini nimefurahi kuona anaanza kurudi taratibu katika kiwanja cha mazoezi, umenielewa? Ni mchezaji wetu, hata tukimkosa kwenye mchezo huo bado tuna silaha nyingi sana. Tuna wachezaji wengi sana. Unaweza ukaona kikosi kilichotumika leo ni rotation mwalimu amefanya, lakini tumeweza kupata ushindi, si ndio? Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja.
Kuweni na subira, tuna kikosi kikubwa sana, tuna kikosi kipana. Sisi sio kama wao. Yeyote anayekuja sisi tunapambana naye. Wachezaji tulionao sio wachezaji kama wao ambao waliwapa majina makubwa ya kudhalilisha nchi, lakini mwisho wa siku laana imewaangukia. Unajua kama kuna mchezaji ambaye anatumia jina kubwa la nchi kwao?
Nani huyo?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, amefanya jitihada kubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Ameandaa mradi mkubwa pale alipoukuta kauendeleza mpaka umesimama. Mradi mkubwa wa SGR, treni ya umeme. Si umeelewa? Treni ya umeme mama kaizindua na imefanya kazi. Moja kati ya miradi mikubwa ambayo tunajivunia katika awamu ya mama ni SGR, alafu anakuja kupewa mtu. Na kati watu ambao wanatakiwa kupewa kina Clement Mzize wapo. Watu ambao wanatakiwa kupewa kina Feisal Feitoto wapo.
Kwa majina ya kina SGR ni ya watu wao.
Wapo watu ambao wanatakiwa kupewa wakina Mudathir Yahya Abbas wapo, wana deserve kupewa majina hayo. Lakini wewe unakwenda kumpa mtu jina hapo, tayari limempalia. Hii ni nchi nini? Hey, hii ni nchi ambayo inaongozwa kwa mila na desturi na sheria. Desturi na mila ya Tanzania. Yule Mutale ni mgeni, uende ukampe jina la SGR, mradi wa mama umekwisha, baba limempalia. Yule pale na goli mpe huyo hapo. Joshua Mutale ataangalia KMC, uwanja wa KMC kushoto ni wapi, kulia ni wapi, atapeleka kule. Huyo Mutale huyo. Waliosema kwamba ni kijana mdogo under 20. Tuna mpango wa kumpeleka kwa international baba shop. Akawekewe nywele.
Sawa, kushukuru sana.
Bwana, asante sana.